بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Tajdidul Iman للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza jana kudokeza maudhu ambayo leo tutaanza kuigusia katika risala hii, nayo ni kutaja yale mambo ambayo ni muhimu sana yanayozidisha iman ya Muislamu na kuileta upya imani ya Muislamu. Yapo mengi ambayo ni sababu biidhnillahi taala ya kuongeza imani ya Muislamu, kama vile yapo mengine ambayo ni sababu ya kudhoofisha imani ya Muislamu. Na mwanzo Sheikh hafidhahullah ameanza na kutaja sababu za kuongeza imani. Qal: ta'allumu al-ilm ash-shar'i, kujifunza ilmu ya kisheria. فبالعلم النافع علم الكتاب والسنة يزيد الإيمان ويقوى حتى يتمكن في القلب. وكupitia ilmu yenye manufaa, ilmu ya Qur'an na Sunna, imani huzidi na kuwa na nguvu mpaka ikamakinika katika moyo wa mwanadamu. Wa abwabu al-ilmi ash-shar'i kathiratun jiddan, na milango ya ilmu ya kisheria ni mengi sana. Wa awwalu ma yadkhulu fi dhalika, na miongoni mwa milango hiyo mingi, wa kwanza kabisa unaoingia katika milango hayo qira'atul Qur'anil Karim wa tadabburuhu, kuisoma Qur'ani tukufu, na si kuisoma peke yake, na kuizingatia wakati unapoisoma. Kwa usisome tu peke yake ukatosheka na kusoma, bali uzingatie yale unaoyasoma, uwe wayafahamu yale unayoyasoma. Fa inna kalam Allahi min a'zami ma yazidu al-iman, kwani hakika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo makubwa kabisa yanaongeza imani ya Muislamu. Kama qala ta'ala, wa idha ma unzila suratun, inapoteremshwa sura, faminhum man yaqulu ayyukum zadathu imana, wapo miongoni mwao wanafiq wasemao ni nani miongoni mwenu sura hii imemzidishia imani. Bimaana Qur'ani yazidisha imani, lakini kwa wanafiq wao hawaoni athari hiyo.
Qala ta'ala fa amma alladhina amanu fazadathum imana wa hum yastabshirun. Ama wale walioamini, hii sura iliyoshukishwa ambao nyinyi mwasema kuwa nani ambaye imemzidishia imani, wale walioamini imewazidishia imani na wabashiria na kufurahia kila Qur'an inaposhuka. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, ama wale wenye maradhi katika nyoyo zao, fazadathum rijsan ila rijsihim, basi inawazidishia uchafu juu ya uchafu wao. Kwa mtu asije hapa akasema mbona yule amehifadhi Qur'an, aisoma Qur'an lakini muovu, kwa sababu si katika watu wa Qur'an. Fazadathum rijsan ila rijsihim. Hii Qur'an ambayo waumini yawaongezea imani, kuna wengine yawaongezea uchafu juu ya uchafu waliokuwa nao, kwa sababu si watu wa Qur'an, si wa kweli katika kuisoma kwao Qur'an kama walivyokuwa nani wanafiki. Ayyukum zadathu hadhihi imana, eti waulizana ni nani kati yenu nyinyi hii sura ilivyoshuka ilimuongezea imani? Allah subhanahu wa ta'ala sema wale walioamini Qur'ani huwaongezea imani na wanafurahia kila wanapoisoma. Ama wale ambao wana maradhi katika nyoyo zao, hao basi inawazidishia uchafu juu ya uchafu wao. Sababu usipoifuata hii Qur'an maana yake wewe ni muovu, na ni muovu kwa sababu waisoma Qur'an ambao ni mwongozo wa katika kila jambo la kheri, lakini huifuati. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kuongeza ule uchafu uliokuwa nao juu yake, uchafu, waliyadhu billah. Wamatu wahum kafirun, na wanakufa hali ya kuwa ni makafiri wanafiki, waliyadhu billah. وقال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، حقيقة هي قرآن yaongoza kwa yale yaliyo mazuri kabisa, bora kabisa. Al-Imam Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullah katika kitabu chake Adwaul Bayan alipofasiri hii aya aliandika mambo mengi sana, takriban mujallad mzima kuieleza hii aya, namna gani Qur'an yaongoza kwa kile kilichokuwa bora kabisa. Yani kila jambo katika Qur'an ambalo ameongozwa Muislamu ni bora katika yote. Na hii Qur'an ikiwa ni mwongozo kwa yale yaliyo bora kabisa, kwa nini Muislamu asisome huku akiizingatia na kuifuata? Waqala ta'ala afala yatadabbaruna alquran, je basi hawaizingatii hii Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha, ama katika nyoyo zao muna makufuli yake, makufuli ya shubuhat, makufuli ya shahawat, makufuli ya kila aina yamefunga wao kutoifahamu Qur'an. Waqala ta'ala afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Je, hawaizingatii hii Qur'an? Lau kama ingelikuwa Qur'ani hii yatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wangeona mgongano mwingi ndani yake, na kuna mgongano. Waqala ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, lakini kitabu tumekuteremshia wewe kilicho na baraka, liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate ukumbusho wale wenye akili. Gari laitwaje lile uliona? Laitwaje lile gari? Geuka hivi. Mimi mwenyewe maisha yangu sijui majina ya magari. Tazama tazama magari. Si yetu yale. Tuna makubwa zaidi hapa. Wallahu almusta'an.
Qala fatadabburu alquran wa tilawatuhu wa ta'ammulu fi ayatihi yazidu fi imani alabd. Fatadabburu alquran, kuizingatia hii Quran, wa tilawatuhu, na kuisoma hii Quran, wa ta'ammulu fi ayati, na kutaamali kuzingatia zile aya zake, yazidu fi imani alabdi, ni sababu ya kuzidisha imani ya mja. Na jaribu utaliona hili. Si kuisoma Qur'ani tu peke yake kwa ajili ya kuisoma, la, isome uzingatie yale unaoyasoma, na utaliona hili katika maisha yako. Bora mtu asome uchache katika Qur'an akiwa azingatia kuliko asome nyingi haelewi chochote katika yale aliyosoma. Mwanzo mpaka pale alipomalizia hakuna chochote anachokielewa. Hapa kuna matatizo. Lakini yule ambaye atasoma safha moja mbili kwa kuelewa atanufaika zaidi kuliko anayesoma juzuu 10 bila ya kufahamu kile anachokisoma. Kuna umuhimu sana wa kuzingatia kile unachokisoma. Qala ma'rifatu asma'illahi alhusna wa sifatihi alulya. Katika miongoni mwa sababu zinazopelekea kuzidisha imani ni watu kujua majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na maana yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ukazifahamu, ni sababu kubwa katika sababu za kuongeza imani. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman, sema muombeni Allah au muombeni Rahman, yani mwingi wa rehma. Ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, kwa jina lolote mnalomuita muombeni nalo, kwani yeye ana majina mazuri subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo mazuri. Ukiangalia vizuri katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika kutawassal, kujikaribisha na yeye kupitia majina yake mazuri. Na hili hata liweza isipokuwa yule anayefahamu maana yale majina anayoyatamka. Kwa mfano, ukisema Rabbi ighfirli, watumia innaka ghafurur rahim, ukawa umeelewa kuwa maana ya ghafur ni nini na maana rahim ni nini, ndio maana ukayatumia haya majina kumuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Lakini huwezi kusema Rabbi ighfirli innaka azizun dhu intiqam, itakuwa hukufahamu. Pamoja na kuwa aziz ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala na dhu intiqam ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si pahala pake hapo, kwa sababu ni pahala ambapo pahitaji wewe utaje majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaonyesha kuwa yeye ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rahma. Sasa fad'uhu biha itakuwa ni kwa wale wanaofahamu maana ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wamuomba kupitia majina yale kwa kuzingatia maana yake. وقال النبي الكريم عليه الصلاة والسلام إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا. حقيقة الله سبحانه وتعالى katika majina yake ana majina 99, 100 kasoro moja. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti majina haya ataingia peponi. Na maana yake ni yule ambaye atayehifadhi ayaelewe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala maana yake, kama alivyotaja Sheikh, fa ma'rifatu asma'illahi ta'ala alhusna, فمعرفة أسماء الله تعالى الحسنى ومعرفة معانيها ثم العمل بما تقتضيه من أعظم أسباب زيادة الإيمان. Kuyajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, kujua maana yake, kisha kuyatendea kazi kwa yale maana unayoyapata katika majina hayo, ni miongoni mwa sababu kubwa za kuzidisha imani. Ni miongoni mwa sababu kubwa za kuzidisha imani. قال حفظه الله: التأمل في سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Miongoni mwa sababu za kuzidisha iman ni kuitamali sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. فإن التأمل في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وهديه, kutaamali na kuizingatia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na njia yake na mwongozo wake aliyokuja nao, wa adabihi wa akhlaqihi, na adabu zake na tabia njema zake alizokuwa nazo, wa muamalatihi wa jihadihi, na namna alivyoamiliana na watu na jihadi zake alizopigana, wa badhlihi wa ataihi, na kule kujitolea kwake na kutoa kwake alayhi salatu wassalam, wa ghairi dhalika, na mengineo mengi katika sifa nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote min a'dhami ma yazidu al-iman, miongoni mwa sababu kubwa katika yale mambo ambayo yazidisha iman. Ukae utaamali sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maarifatu mahasin ad-din al-islami, pia miongoni mwa yale yanayozidisha iman kujua mambo mazuri ya dini ya Uislamu ambayo Allah amekuneemesha nayo. Fad-dinu al-islami kulluhu mahasin, dini ya Uislamu yote ni mazuri mwanzo mpaka mwisho. In nadharta ila al-ibadat satajidu annaha akmalu al-ibadat wa ahsaniha, ukitizama katika ibada utakuta kuwa ibada katika hii dini ni ibada zilizokamili zaidi na bora kabisa. Wa in nadharta ila al-aqaidi satajidu annaha asahhu al-aqaidi wa aqwamuha, lau kama utatizama itikadi zilizoko katika hii dini utakuta ndio itikadi zilizo sahihi zaidi na zilizonyooka zaidi. Wakadha adabihi wa akhlaqihi akmalu al-akhlaqi wa ajmaluha wa atyabuha, na pia akhlaq zake ni akhlaq zilizokamili zaidi hii dini na ndizo zilizo nzuri zaidi bora katika akhlaq zote. فبالنظر إلى هذه المحاسن يزداد العبد حبا لهذا الدين وإقبالا عليه وعملا وسعيا في تطبيقه. Mtu kutizama mazuri haya, yule mja huzidi kuipenda hii dini na kuelekea katika hii dini na kuitendea kazi na kufanya bidii katika kuitekeleza hii dini katika maisha yake. Qala qira'atu siyar as-salaf as-salih, miongoni mwa sababu za kuzidisha iman ni kusoma sira ya salaf as-salih. Inna qira'ata siyar as-salaf كسيرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة وسير التابعين والأئمة قراءة تأمل وتدبر واتعاظ مما يزيد الإيمان. Hakika katika kusoma sera ya wale wema waliotangulia kama sira ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba, na sera za tabi'in na aimma katika hii dini, mtu akasoma kwa kuzingatia na kupata mawaidha Bila shaka huwa ni sababu ya kuzidisha katika imani yake. Fakama qil karrir alayya hadithahum ya hadi fahadithuhum yajlu alfuada as-sadi, nikaririe kuhusu wao, nihadithie kuhusu wao wale waliotangulia, kwani katika hadithi zao, kisoma sera zao, moyo ulio na kutu hung'aa, ile kutu ikaondoka. Ataamulu fi ayati llahi alkauniyya, katika sababu za kuzidisha iman pia kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Fataamulu fi khalqi llahi azza wa jalla, kukaa chini ukazingatia viumbe vya Allah azza wa jalla, min al-ashjari waljibali walanhari والبحار والأودية والسماء والأرض والنجوم والقمر وغيرها مما يزيد في الإيمان. Katizama miti namna Allah alivyoiumba, majabali, mito, bahari, mabonde, mbingu, ardhi, nyota, mwezi na mengineo katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitizama kwa kuzingatia, imani ya mja huzidi. Bal law ta'ammala al-insanu fi nafsihi, bali lau kama mwanadamu atataamali kwa nafsi yake tu ile ambayo ameumbwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu kwa umbile ambalo lau kama yeye mwenyewe atakaa chini azingatie lile umbile, atakuta kuwa ni katika sababu kubwa za kumuongezea yeye iman juu ya iman aliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu je hamuoni? Kuna mazingatio makubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema tena sanurihim ayatina, tutawaonyesha aya zetu, fil afaqi, katika upeo wa mbali, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao wenyewe. Kuna aya Allah atuonyesha hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie kwamba haya ni kweli, tutawaonyesha. Kwa utakuwa na sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameahidi atakuonyesha aya zake kila mahali, utaona aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sayajidu annaha tazidu al-iman wa tuqawi, akifanya hivyo mja kuzingatia maumbile aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, atapata kuwa imani yake yazidi. Walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidun. Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kinacho kuwa na haraka au kilichotulia abadan ni shahada ya uwezo na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu ni aya inaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Qala ta'atu Allahi wa imtithalu amrihi, katika sababu za kuzidisha iman kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza amri yake. Taqaddama ma'na qaul Habib al-Khatmi radhiyallahu anhu wa ghayrihi min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Imetangulia na sisi kauli ya Habib al-Khatmi radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-imanu yazidu bi ta'ati Allah, imani yazidi kwa mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. فالإيمان يزيد بالعبادات كالصلاة والزكاة والصدقة والتسبيح والتهليل والتحميد والتكبير وتلاوة القرآن وغيرها بطاعة الله سبحانه وتعالى وبامتثال أوامره يقوى الإيمان ويزداد. Imani yazidi kila mja anapofanya ibada, imani yazidi akiswali, akitoa zaka, sadaqa, Akileta tasbih, subhanallah, tahlil, la ilaha illa Allah, tahmid, takbir, wa tilawati alquran, akisoma Qur'ani kwa wingi na nyinginezo katika amali za taa. Kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza maamrisho yake, imani huwa na nguvu na imani huzidi kwa Muislamu. Haya ni mambo muhimu ameyataja Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, miongoni mwa mambo mengi ambayo ni sababu ya kuzidisha imani. Kisha akasema al-a'malu thalathatu anwa', amal ziko kwa namna ngapi? Tatu. Na tutakuja kuzungumzia biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Kisha tuzungumzie sababu za kuidhoofisha iman kama alivyoziorodhesha. Ametaja baadhi ya sababu ambazo ni sababu za kushukisha imani ya Muislamu. Na haya tuyasoma ili yale mazuri tujipambe nayo, na yale ambayo ni sababu ya kudhoofisha iman tuwe tutajiepusha nayo. Kwa huku tufanya amal na kufanya bidii katika amal ambazo zitazidisha imani yetu, na upande wa pili tufanye amal au tujiepushe kabisa na zile amal ambazo ni sababu ya kuidhoofisha imani ya Muislamu. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.